Uhali gani wanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu, na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwimbaji na mwigizaji kutoka hapa nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Zuwena Yusuf Mohamed. Anajulikana kama Shilole, lakini majina yake kamili ni Zuwena Yusuf Mohamed. Amezaliwa Disemba 20 mwaka 1987. Ni msanii wa maigizo na muziki wa kizazi kipya kutoka hapa nchini Tanzania. Shilole alizaliwa wilayani Igunga mkoani Tabora. Amelelewa na mama tu ambaye alifariki akiwa angali mdogo. Kwa sababu hiyo, Shilole alilazimika kufanya kazi mbalimbali kwa bidii ili ayashinde magumu ya maisha. Maisha ya Shilole ni ya pekee sana, tofauti na wasanii wengine wa Tanzania. Alisoma shule ya msingi Igunga mpaka darasa la 7 na alifaulu kwenda Igunga sekondari, ingawaje aliishia kidato cha pili baada ya kubakwa na kubeba ujauzito akiwa na umri wa miaka 14. Shilole alijifungua mtoto wa kike ambaye alimpa jina Joyce. Hapo ndipo ndoto za mpambanaji huyo zilipozimika jumla. Baada ya kujifungua, Shilole aliingia barabarani kwenye stendi ya mabasi mikoani Igunga akiwa na umri wa miaka 15. Kwenye stendi hiyo aliuza mikate na maji ya kunywa kwa abiria ambao wanatoka mikoani, huku mikate mingine akitembeza majumbani kwa watu ili aweze kujipatia riziki yake, mwanae na familia yake. Baada ya kipato kidogo kuongezeka, alifungua genge lake na kufanikiwa kuhamia kwenye chumba chake kwa muda kulipia kodi kwa kulipa kodi ya shilingi 3,000 kwa mwezi. Alikaa hapo kwa takriban miaka miwili. Wakati anahangaika na maisha, Shilole alipata mwanaume mwingine akiwa na umri wa miaka 17 ambaye alitokea kumpenda, akamtolea posa nyumbani kwao, akamuoa kisha kumchukua na kuja naye Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. Kwa mara ya kwanza walifikia gesti, lakini baadaye mwanaume huyo alitafuta nyumba na kuanza kuishi naye pamoja. Baada ya kuishi na mumewe huyo kwa muda, alimpa ujauzito wa mtoto wake wa pili, ambapo alijifungua salama, lakini baada ya muda mumewe huyo alianza kubadilika tabia, kwani alianza kumpiga sana Shilole. Mara kadhaa mrembo huyo alilazimika kulala na katika kituo cha polisi Keko hadi pale alipojiongeza kwa kutafuta chuo cha hotel management, japo mumewe huyo hakupenda, na alipohitimu alipata kazi ya Peacock Hotel, na mumewe alivyoona hivyo alimpa talaka. Akiwa anaendelea kufanya kazi hotelini hapo, mwigizaji Vincent Kigosi Ray alifika kupata huduma na ndipo alipovutiwa na uchangamfu wake, hivyo walizoeana. Shilole akamwambia anapenda kuigiza, ndipo alipompa nafasi ya kuigiza kwenye filamu ya kwanza inayoitwa Fair Decision, na hapo ndipo ukawa mlango wa mwanamuziki huyo kutoka kwenye upande wa filamu. Shilole alianza kupata umaarufu baada ya kucheza filamu ya Fair Decision mwaka 2010 ambayo ndani kacheza na Vincent Kigosi, Irene Uwoya, Mwanaidi Suka, Brandina Changula, Jennifer Kiaka na Jacobo Steven. Filamu zingine ni pamoja na Don't Pray, Chungu ya Nafsi, Cause of Marriage, Zawadi ya Birthday na Taraka Yangu. Shilole hakukaa muda mrefu sana katika uwanja wa maigizo kabla ya kuhamia mazima katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na kutoa vibao kama vile Lawama ya mwaka 2013, Dume Dada 2013, Paka la Baa 2013 ambazo zote zilikuwa katika muundo wa mduara. Kabla ya kubadili muziki wa aina hiyo na kufanya Bongo Flava kamili kwa kutoa kibao kama vile Nakomana Jiji 2014, wimbo ambao baadaye biti yake ilikuja kutumiwa na Queen Darleen katika wimbo wake Wanatetemeka, Chuna Buzi 2014 na Mchuka 2015, Malele 2015, Nyanga Nyanga 2016, Say My Name 2016, Hatutoi Kiki 2016 ambayo remix yake ilitoka Aprili 2017. Mbali ya muziki na uigizaji, Shilole vile vile ni mjasiriamali aliyejishughulisha kwenye biashara ndogo ndogo za mama ntilie, jambo ambalo Sio rahisi kwa wasanii wengine wa maigizo nchini Tanzania. Shilole ndiye msanii wa kwanza wa kike wa muziki wa kizazi kipya kupata wafuasi wengi zaidi ya milioni 1 katika akaunti yake ya Instagram kabla ya kuja kushika nafasi ya 4 baada ya wasanii wengine kama akina Wema ambao wameonekana kushikilia taji hilo kwa muda mrefu. Vile vile Shilole ni msanii pekee wa Bongo Flava na filamu kutoka Tanzania ambaye haoni aibu wala hajisikii vibaya kutojua kwake Kiingereza. Amekuwa mwepesi sana kutaka kujua Kiingereza na wala haoni aibu juu ya swala hilo. Vicheko na kebei zote hazijawahi kumshughulisha kabisa. Shilole ni msanii ambaye anapenda kuweka sana maisha yake hadharani wala haoni tabu ukilinganisha na wasanii wengine. Shilole amepitia maisha ya dhiki mno hadi kufikia hapa, si kingine bali ni juhudi binafsi. Ni miongoni mwa wasanii walioolewa katika umri mdogo, kuyapitia mazima mazira ya dunia hadi kuwa msanii mkubwa, mwingi wa masihara, asiyeendekeza kununa ovyo. Baada ya maisha yake kunyoka, Shilole aliamua kujikita zaidi katika ujasiriamali na kujiongeza kwa kufungua mgahawa mkubwa ambao unaitwa Shishi Food na mpaka sasa unafanya vizuri, huku akizidi kuupanua katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Dodoma, lakini hivi karibuni anatarajia kufungua huko mkoani Arusha. Mgahawa huu unampatia fedha nyingi Shilole na unaendesha maisha yake vizuri, kwani tayari ameshajenga nyumba yake kubwa, anamiliki gari huku watoto wake wakisomeshwa katika shule nzuri. Kupitia kupambana kwake Shilole na ujasiriamali, muziki na maigizo kumemfanikisha kupata tuzo mbalimbali ikiwemo kupata tuzo ya Malkia wa Nguvu, mwanamke mwenye uthubutu mwaka 2022, lakini pia Shilole alishinda tuzo ya mwanamke wa shoka katika kipengele cha mpishi bora mwaka 2024. Lakini pia Shilole amefanikiwa kupata tuzo ya Ladies Talk Award mwaka 2024. Shilole ni mama mwenye watoto wawili, Joyce na Salha. Lakini Shilole ameweza kupitia kwenye mahusiano mbalimbali ikiwemo kuwa na mahusiano na Romi ambaye walikuwa pamoja wakaja kuachana, lakini baada ya muda wakaja kurudiana. Lakini unajua masuala ya wasanii huweza kuachana na kurudiana. Watu hao wawili waliachana, na hapo ndipo Shilole alienda kwenye mahusiano na kijana mwingine ambaye alijulikana kama Uchebe, na hao walidumu kwa muda mchache nao wakaachana. Inasemekana kwamba Shilole kwa sasa ana mahusiano mengine ambayo hayajafikia hata mwezi. Na hiyo ndiyo historia ya Zuena Yusuf Muhammad, anajulikana kama Shilole, mjasiriamali, mwigizaji na mwanamuziki wa Bongo Flava. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.